Hello, hello, hello. People, people, people. Happy Sabbath. Mimi hapa ni masaa ya asubuhi, nimeandaa hizi video. At least nikienda kanisani muendelee kuona. So mtu asiniulize niko kanisani na natengeneza video, no. Ni asubuhi ndio niko tayari kwenda kanisani. Japo nikasema kuna kitu hapa ambacho ni lazima tuweze kukiangalia. Manake sasa hivi Senior Dave ameyakanyaga. Unajua sometimes wacha tuambiane vitu zingine ukweli. Kama kuna mission Senior Dave amewahi fanya, a very difficult mission, mission ambayo hata inahatarisha maisha yake, ni hii mission ya Bravo. That is why I'm telling you people, kwa sasa hivi mahali tumefika, Senior Dave ameyakanyaga, ameyakanyaga. So kama ameyakanyaga, pati hayajaribika, achaanguka, kwa sababu mahali imefikia, there is only one man, there is only one man who can save Senior Dave and also finish Bravo. Only one man ambaye anaweza akamwangamiza Bravo na akawa amemkomboa Senior Dave. Manake angalia, jana ilikuwa imesemekana kuna sijui white black, kuna sijui white sijui nini, yale majina ya wale watu ambao walisomwa kwa ile simu ya Bravo, mpaka kukacha kutokelezea mavingumu akiwa hapo. Na hawa watu wote walikuwa in a way wamemwandikia message, there is a way wanaendelea kuprepare kucha kumuokoa Bravo. Na ukumbuke kile kitu chenye iko hapa, hawa watu watakapokuja kumrescue Bravo, they will not just come with their chest. Hey, we are here, we have come to help Bravo. Never, my friend, never at all. Hawa watu watakuja kwa njia ya kichawi, watakuja kwa njia ya urogi wa hali ya juu. And Bravo knew this, na Bravo anajua. That is why yeye anasema, hey, there is nothing you can do. You just go on. I'm here kwa sababu nimependa kuwa hapa. Hayo ndio maneno ya Bravo. No wonder Bravo anaonekana ako na kiburi, ako na kiburi ambayo inamfanya, yani to a point anaona ni kama yeye peke yake ndiye anastahili kutawala hii dunia yote. Yani yeye ndiye amefika sasa. To a point anaona there is nothing ambacho anaweza akafanyiwa na Senior Dave. My people. And remember, huyu Bravo ambaye tunamuona hapa, huyu Bravo ambaye tulimuona unseen man, I can tell you where the word unseen came from. There is a time nilikuwa ninasomea psychology kidogo ya mwanadamu na ile kitu ambacho tunaita nafsi ya mtu. Juzi kuna siku tulikuwa twabishana na Uncle Simeon kuhusu hiki kitu, and exactly that is the thing which is being applied here. Unaposikia Bravo, Bravo huyu ambaye tulimuona akiwa ametolewa ile mask, sio Bravo. My people, msinishangae, fuatana na mimi polepole. There is something here nataka kukuelezea. Bravo, for example, mimi kama Amanya, mimi huu mwili unayoona, hii sura unayoiona, sio mimi, sio Amanya. My personality iko ndani yenye uwezi ukaiona. That is why nikawa napatiana a very good example. Unaweza ukapata mimi vile niko hivi, nitafute mask nivalie. Nikivalia hii mask, labda maybe hiyo mask inafanana, kuna kama zile nguo za hawa watoto wanapenda kuvaa ile zinaitwa za What, yule mtu mwenye anarukanga kutoka kwa nyumba ingine kwenda huko, sijui ni Spiderman. Yes, nikuje nivae nguo kama zile za Spiderman, halafu nivae ile mask. Ukiniangalia utaona ni Spiderman, lakini ninapozungumza mimi sauti itakuwa ni ya nani? Ni ya mimi Amanya, bali sio Spiderman. That is it, my friend, ambayo inakuwa bride kwa Bravo. Hii uso tunaoona wa Bravo sio Bravo, there is somebody else, but jina Bravo limechukuliwa kutoka kwa ile nafsi ambayo iko ndani yake. Example ingine mzuri, my people, maybe hutanielewa, lakini I will elaborate this ili uweze kuelewa vizuri. Wakati somebody ameenda amejoin the cult, tuseme Illuminati, unasikia watu wanasema aliuza roho yake kwenda kwa setani. Setani anatake control ya moyo wake, sio ile moyo hii hati yenye inadunda na inapiga damu, no, ni ile nafsi sasa ya ndani ndio tunaongea kuhusu. Hiyo nafsi ya ndani, hiyo ile dhamira ambayo inakufanya unaweza kudifferentiate this and that, kiko hivi nini. That is why unaweza ukaambiwa wale watu ambao wamepatiana nafsi zao kwa setani wanaweza kuwa tracked. Anaweza akawaangalia akajua alienda wapi, alifika wapi na hata alizungumza nini, kwa sababu ile nafsi yake setani analeta nafsi yake anaweka ndani ya huyu mtu. The same way sasa hapa kwa Bravo, nafsi ya ile cult, ya yule setani ambaye wanamwabudu, ya yule mtu ambaye wametegemea, wanasema wanapata nguvu yote, wanapata pesa, mali na kila kitu kutoka hapo. Ameweka nafsi yake ndani ya Bravo. Ndio sasa hilo jina likatokea, huyo ndiye Bravo mwenye ako ndani, sio huyu hii body ambayo tunaona. My dear people, at the end unaweza kucha ukaria rais huyu tunayemuona kuna jina lake tofauti, aidha anaitwa John. Bravo likakuja kwa sababu ya ile nafsi aliwekwa ndani yake. Maana unaona hapa kuna mambo ya kichawi mingi, uenda mavi ngumu, alitengeneza mtu akaweka ndani, ikawa sasa huyu ako na nafsi tofauti na ile yake. My people, some of other people wanaweza wasinielewe, but that is it. So my people, nimewaambia there is only one man ambaye anaweza akamaliza hizi stori za Bravo. Bravo akawa ameisha. Ile nafsi ya ndani sasa ya hii mwili ambayo tunaona iishe. Na huyo mtu si mwingine bali ni Yesu Kristo. Hapa sasa mahali imefikia, we need to seek for the presence of God. Senior Dave alete pastors, not just a pastor, but pastors. Na pastor ni wale ambao wako na upako kweli kweli. Leta Pastor Joshua, leta yule pastor mwenye anakuanga kwa Turuke, yule mwanamke. Bring that pastor. Again, angalia na wengine wengine wenye hawajajichanganya changanya na mambo ya kisetani pia. Maana pia the truth is there are some pastors ambao wamejichanganya na mambo ya setani. There are some pastors ambao wanakuanga na mambo ya cult na wanaabudu that cult. True. Lete pastor mwenye amenyooka, mwenye njia zake ni salama. Those pastors should pray for this man. Wakimuombea vizuri, wakimuombea vizuri, mtaona, I'm telling you, there is something ambacho kitaondoka ndani ya huyu Bravo. Kikienda, tati Bravo ambayo tunamuona ile lile limwili limerunda, hata paki akiwa ajielewi, akiwa anauliza ni nini kimeendelea, kwani kuna nini, mimi ni nani, niko wapi? Manake ile nafsi ya Bravo ambayo iko ndani yake itakuwa imeondoka. Ikiondoka ikienda, hata paki yule yule mtu mwenye aliyekuwa awali. Sasa hapo ndio tutakuwa tuna deal with the normal person. Tuache kudeal With the unseen man ambaye amejificha ndani ya ile mwili. My people, angusa comment kama umeelewa chenye nimefundisha. Manake hapa sasa nimeongea mambo ya psychology mingi yako ndani, labda Roho Mtakatifu atakufungulia uweze kuelewa. Have no deal, have no big deal my people. I'm heading to the church. Mungu awabariki, muwe na siku njema. Tukutane on the next video. Manake I will be trying so hard niweze kuupdate on what is happening. Mungu awabariki. I love you people. Muwe na siku njema na pia sabato njema kwenu nyinyi nyote.